Kwenye michezo, wachezaji wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars wamewataka wadau wote katika sekta ya michezo kuzuru mashinani kutafuta wachezaji chipukizi kama njia moja ya kuimarisha viwango vya michezo humu nchini. Wakizungumza huko Nyaribari Chache, Kisii, katika fainali ya michuano ya soka katika wadi ya Ibeno, wachezaji hao Musa Otieno, Francis Onyiso na Henry Motego wanasema Kenya huenda ikaimarisha viwango vya kandanda iwapo wadau watazuru maeneo mbalimbali kutafuta vipaji vipya.
Na nafikiria ni sisi kuleta mpira hapa nchini iende kwa level nyingine, lazima tuende pale mashinani, lazima tuonyeshe wale vijana, si tournament pekee. After tournament, hata tukikaa na mheshimiwa tumwambie after tournament nini inafaa kufanyika. So mimi nashukuru sana kwa hapa Kisii, nashukuru sana kwa taka kuza talanta, na hii ni nchi yangu. Tunaangalia pia AFCON inachezwa, sisi kama Kenya hatujafika pale, na si ati tuko na talent. Talent iko Kisumu pekee ama iko Nairobi pekee, hata hapa Kisii mashinani kuna talent.
Kitu ya kwanza lazima tuwapatie macoaches mafunzo, kwa sababu huyu mchezaji unamwangalia wakati anafanya ball control, unaona ako na hiyo idea, lakini utakuta ni kitu kidogo hajaonyeshwa, na sio makosa yake. So pia wale watu wanakuja kuwafunza hajapitia nini, hajapitia mafunzo.
Kipi hao vijana wetu vile wamefunga shule wakibu fit ama busy, kwa sababu wangekuwa idle, wangekuwa wanaenda huko kulewa lewa, mambo ya kufuta bangi, lakini sasa kwa sababu ya hii tournament amewakeep busy.
Tumeshukuru na ushauri wao. Ile kitu muhimu wamesema, chochote unachofanya lazima uwe na discipline, ndio kitu ya muhimu. Vijana wetu sasa wa Ibeno wamepata mafunzo, sio wa Ibeno peke yake, ni